Karibu katika kipindi cha TANROADS mkoa kwa mkoa kinachohusu ujenzi wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege. Leo tuna kipindi maalum na Engineer Harold Kitainda Michael ambaye ni manager wa PPP na EPC Plus Financing. Atatueleza zaidi kuhusu dhana ya EPC Plus Financing katika ujenzi wa barabara. Mimi ni Aisha Malima, afisa uhusiano mkuu wa TANROADS.
Ndugu watazamaji wa kipindi hichi, kwa majina mimi ni Engineer Kitainda Harold Michael, ni manager wa miradi ya PPP na EPC plus Financing. Nataka kusema Tanzania nchi yetu imeandika historia kwa kutekeleza miradi mingi na mikubwa kwa pamoja. Haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru. Hizi kilomita 2035 ni nyingi sana tuweze kutekeleza before. Sidhani na kama kuna nchi za Afrika zimewahi kutekeleza miradi hii kwa pamoja. Tunataka kusema hivi vyote tunavyoona kuna mafanikio haya, ina maana kuna mtu ambaye alikuwa na maono juu ya swala hili na akawa na ujasiri wa kusimamia maono yake ili yapate kutekelezeka na kukamilika. Hii miradi kwa kweli nisema imeibuliwa katika utawala huu wa awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ningependa kumpongeza kwa ujasiri wake na kuwa na maono sahihi na pia kwa uchaguzi wake wa waziri mwenye dhamana katika wizara inayotekeleza miradi hii, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa Mnyaa, kwa kuwa amekuwa mwepesi wa kumwelewa Mheshimiwa Rais katika maono yake na kuweza kuyasimamia katika ule mwelekeo ambao yeye alipenda ingekuwa. Hili ni jambo zuri sana na linahitaji ujasiri kwa kweli. Gharama ambazo zitatumika kutekeleza miradi hii ni kubwa sana, ni zaidi ya trilioni 3.6. Ni gharama kubwa sana, kwa hiyo inahitaji ujasiri. Kipindi kilichopita tuliwafahamisha kuhusu dhana ya miradi ya PPP ambayo tunaitekeleza hapa TANROADS. Leo tutaendelea kuwafahamisha kuhusu dhana ya miradi ya EPC plus Financing tunaitekeleza hapa TANROADS. Kwa hivi sasa tumekwisha saini mikataba ya ujenzi wa barabara zenye urefu wa jumla ya kilomita 2035 ambazo tutatekeleza kwa utaratibu huu wa EPC plus Financing. EPC kirefu chake ni Engineering, Procurement and Construction. Engineering ikiwa ina maana kwamba mkandarasi ana wajibu wa kufanya usanifu wa mradi pamoja na procurement, manunuzi ya vifaa vya ujenzi, manunuzi ya wakandarasi wengine, na construction ina maana ni ujenzi, atakuwa anawajibika kufanya ujenzi. Ile nyingine F, financing, ina maana vile vile mkandarasi anatakiwa kuleta vyanzo vya fedha, kutushauri kuhusu vyanzo vya fedha vya kugharamia utekelezaji wa mradi. Katika utaratibu huu ni kwamba kunakuwa na mikataba miwili. Mkataba wa kwanza ni ule ambao unahusisha ujenzi wa mradi ambao huo husainiwa kati ya taasisi inayotekeleza huo mradi. Kwa upande wetu ni TANROADS itasaini na mkandarasi, na mkataba wa pili ni ule wa vyanzo vya fedha ambapo huu mkataba ni Wizara ya Fedha husaini pamoja na wale watoaji wa fedha, wakopeshaji. Kama nilivyosema, tumekwisha kamilisha utaratibu wa manunuzi wa miradi 7 yenye jumla ya kilomita 2035. Kwa kawaida manunuzi ya miradi ya EPC hufanyika kama ifuatavyo. Kwanza tunatakiwa tuwe tuna design Usanifu wa awali unaita baseline design au basic design, wengine wanasema basic design, wengine wanasema baseline design, wengine wanasema outline design. Kwa hiyo at least unatakiwa uwe na kitu cha kuonyesha huu mradi unapita wapi, unaweza kuwa labda na volume ya material kiasi gani, madaraja mangapi yanaweza kupita hapa. Ni information ambayo itawasaidia wao kwanza waanze kujenga appetite ya kushiriki katika tenda. Baada ya hapo, ukiandaa baseline design na makabrasha ya tenda, itakuwepo hiyo baseline design inakuwa ni part ya makabrasha ya hiyo tenda. Ina maana utaandaa tenda na kuitangaza. Katika hiyo tenda wakandarasi wana wajibu wao wenyewe kwenda kwenye mradi sasa husika kutokana na ile basic information uliwapatia, wajiridhishe kwamba huu mradi unaweza kuwa na volume ya material kiasi gani, unapita sehemu gani, changamoto zilizopo katika kutekeleza huu mradi zikoje, material yanaweza kupatikana kwa ajili ya ujenzi yanapatikana wapi na vitu kama hivyo, ili kuwawezesha wao kuandaa gharama sasa ya mradi na kuleta kwa ajili ya kushindania. Nielezee jukumu la mkandarasi. Kimkataba anakuwa anabeba riski zote wakati wa kusanifu mradi, wakati wa ununuzi wa vifaa vya ujenzi na ununuzi wa wakandarasi wengine ambao watamsaidia kujenga huo mradi. Kwa hiyo hivi vihatarishi vyote, kama atakosea kununua, kufanya manunuzi ya wakandarasi wa kutekeleza mradi, hatatoa lawama kwa serikali au kwa taasisi inayosimamia serikali kwamba huyu mkandarasi subcontractor hajafanya kazi vizuri kwa sababu ya maelekezo yenu, kwa sababu hayo ni maelekezo yake. In case subcontractor au wakandarasi wengine wadogo atakao wanunua wao wakiharibu kazi, yeye atawajibika katika hilo. Kwa hiyo viashiria vyote vya hatari wakati wa kusanifu, wakati wa kununua wakandarasi wengine ikijumlisha maconsultant, wahandisi washauri pamoja na wajenzi wengine na vifaa vya ujenzi na mitambo, vyote zile riski atabeba huyu mkandarasi ambaye anaitwa EPC contractor. Hii inatusaidia sisi kuwa na usimamizi mdogo, na vile vile faida ya kuwa na utaratibu huu wa EPC ni kwamba itatupunguzia na muda wa utekelezaji wa mradi. Hawa watu kwanza wanakuwa na innovations za kutosha, wanakuwa ni wabunifu. Kwa hiyo kuanzia wakati wa design watabuni design ambayo itawasaidia wao kutekeleza mradi kwa haraka, kwa gharama nafuu na kufikia vile viwango vinavyohitajika kimkataba. Wakati wanatekeleza hilo, ina maana kwanza kuna kupata faida kwa kuharakisha utekelezaji wa mradi. Kwa mfano, wanapokuwa wamejenga kambi, kila siku kuna gharama za kuhudumia kambi na kuhudumia watu wao, kuhudumia mitambo, kuhudumia magari na vifaa vingine vinavyosaidia utekelezaji wa mradi. Hivi vina gharama kubwa sana. Sasa wakiharakisha, ina maana watakaa muda mfupi, gharama zitakuwa ndogo za utunzaji wa mitambo, kambi na watu. Kwa hiyo kwa kifupi tu, faida zake hizi ni kwamba inamlazimisha mkandarasi mwenyewe atekeleze mradi kwa haraka, kuokoa gharama. Faida ya pili ni kwamba yeye anafanya usanifu na wakati huo anajenga. Ukilinganisha na conventional procurement kama tunavyofanya hivi sasa, huwa tunaandaa design kwanza, alafu ukishamaliza kuandaa design unaandaa makabrasha ya tenda, then unaanza tena kuwaita bidders kwa ajili ya kuprocure. Procurement process inakuwa ni ndefu sana na uandaaji wa nyaraka za zabuni inakuwa mrefu. Kwanza, ili uweze kuandaa nyaraka za zabuni na design, mnatakiwa kufanya procurement ya consultant, wahandisi washauri. Kuanzia maandalizi yake mpaka kumpata inaweza kuchukua takribani mwaka mmoja. Sasa huyo mhandisi mshauri ataandaa design labda kwa miaka 2. Kwa hiyo hiyo tayari ni miaka 3. Ukianza procurement process tena ya mkandarasi inaweza kuchukua miezi 7, 8 au 9, wakati mwingine mwaka mmoja. Umemaliza miaka 4. Kwa hiyo mpaka umemprocure anaanze kujenga unakuwa umepoteza muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa utaratibu huu, miaka ya maandalizi ya kumpata mkandarasi miaka 3 unakuwa umeshaiokoa tayari. Ambapo sasa katika miaka 3 unaweza kukuta kwa utaratibu tuliotumia huu, Unaweza kukuta tumetumia miezi 6 kumpata mkandarasi, alafu miaka 3 ya ujenzi, miaka 3 na miezi 6 umeshapata mradi. Kwa hiyo hii inaharakisha ukilinganisha na conventional procurement. Kitu kingine tena ambacho labda niseme ni faida za kutumia utaratibu wa EPC plus financing ni kwamba unapata hela zinakuwepo, hela za mkupuo. Labda nichukue mfano rahisi. Mtu anafanya biashara ya daladala, akinunua hapa daladala Dar es Salaam, akanunua leo, akaanza kufanya biashara kwa mwezi, unaweza kukuta kama kila siku anaingiza 100,000, ataingiza milioni 3. Kwa yule ambaye anataka aagize Dubai, atachukua labda miezi 2 mpaka aiweke daladala yake barabarani. Kwa hiyo miezi hiyo miwili atakuwa tayari huyu mwingine ameshapata milioni 6, wakati huyu bado hajapata hata senti 5. Kwa hiyo kwa kuchelewa kupata daladala ile mapema ni kama amepata hasara ya milioni 6 kwa lugha rahisi. Hivyo hivyo hii miradi tunapoitekeleza kwa haraka inaanza kuingiza mapato ya serikali, inaongeza uzalishaji, inaongeza kukua kwa uchumi. Kwa hiyo kila siku ambayo tunachelewesha mradi kuna hasara ambayo serikali inaingia. Hizi hasara huwa tunaweza kuzipigia mahesabu na tunaweza tukakuambia kwamba umeingiza hasara kiasi gani. Ni hasara kubwa sana kwa miradi ya kimkakati kama hii inapocheleweshwa. Vile vile kuna faida nyingine ambayo kwa kutekeleza mradi kwa utaratibu huu, ina maana ni kama niliongelea awali, ni viashiria vingi vya hatari vinabebwa. Pamoja na hayo, bado serikali ina wajibu wa kuendelea kusimamia huu mradi ili kudhibiti viashiria vya awali vya uvunjifu wa mkataba, viashiria ambavyo vinaweza vikaonyesha kwamba labda huyu mkandarasi hana uwezo wa kutekeleza mkataba na ukaingilia haraka ili kunusuru huo mradi. Kwa kutokana na hilo, tunakuwa na mtu anaitwa mhandisi mshauri, lakini kwenye mkataba huu anajulikana kama employers representative. Sasa huyo employers representative anatakiwa kuhakikisha kwamba katika kila milestone ya mradi unakaguliwa kuhakikisha kwamba kabla hatujaona kwamba anaendelea kwa stage nyingine ya kazi, amefikia viwango vinavyokubalika katika utekelezaji wa kazi za awali. Kwa hiyo katika kila stage ya kazi inapokamilika, watakuwepo employers representative kwenda kuhakiki ubora wa mradi kwa kila stage huo mradi unayofanyika. Na vile vile pamoja na kuhakiki ubora wa mradi, hii miradi malipo yake hufanyika kwa tunaita lump sum payment, inakuwa ni lump sum na inavyotakiwa iwe fixed kama hakuna sababu zozote ambazo employer amechangia kuongeza gharama ya mradi. Kwa mfano, wakati wa utekelezaji unaweza kukuta labda taasisi imeamua labda kuongeza kazi fulani, kwa hiyo itaongeza gharama ya mradi, au kwa sababu zingine zozote zile zimejitokeza ukamsimamisha mkandarasi asiendelee na kazi. Kwa hiyo hiyo itachangia kuongeza muda wa utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo viko kimkataba vile vile sisi hatutakiwi kuingilia ili kumchelewesha na kuongeza gharama za mradi au kumuongezea scope ya kazi, kwamba yeye alikuwa kwenye tenda, kile alichotenda ni kazi yenye volume fulani, alafu kamwambia fanya na hii. Kama ukimwambia fanya na hii, ina maana hapo iko subjective, lazima huenda inaweza kukuta ina trigger kuongeza muda vile vile na gharama za mradi. Kwa hiyo kwa ufupi ni kama hivyo, na malipo yanavyofanyika. Malipo yanafanyika kwa stages. Kwa hiyo tunakuwa na mileage. Akishamaliza level fulani ya kazi atalipwa percent ya gharama za mkataba kwa ile kazi ambayo ameifanya. Na hizo zote zile ni kwamba mpaka tumeangalia ubora wa kazi ambayo ameikamilisha, ndipo tunaweza tukamlipa pasenti ya fedha ya mkataba kwa sehemu tu ambayo ameikamilisha ya kazi. Kwa hiyo kandarasi anakuwa amefungwa kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo wao watajitahidi kuwa na innovations kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa kwa haraka sana, mradi unatekelezwa kwa gharama nafuu, kwa sababu gharama hizi ambazo sisi tumekubaliana hatutawaongezea. Kwa hiyo wanatakiwa wacheze na gharama hizo hizo ili kuhakikisha kwamba tunapata viwango bora, lakini bado wao wanapata faida Kwa kutekeleza mradi kwa gharama nafuu, ikiwa pamoja na kuharakisha utekelezaji ili wasikae site muda mrefu na kupunguza gharama za management ya kambi zao, ofisi zao, magari yao na mitambo. Vyote hivi vina gharama. Kwa hiyo tunapoweka miundombinu hii kwa mapema, uchumi wa nchi unaanza kukua kwa haraka zaidi. Kwa sababu kuna sehemu zingine tu kwamba wamekuwa discouraged kufanya uzalishaji, for example wa nafaka, tuseme mahindi. Tuna maeneo mazuri sana yana rutuba sana. Huko Sumbawanga zamani mahindi yalikuwa yanaoza kwenye maghala ya watu kwa sababu wameshindwa kufikisha kwenye market. Sasa wakiona watu kwamba ninalima mahindi yangu yanaoza, kama alikuwa amepata magunia 1000, mwaka kesho atalima chakula yeye tu kwa sababu mahala pa kuuza hana 1000. Lakini kama kuna communication nzuri, barabara zinapitika na anaweza akapeleka nafaka yake kwenye market, ina maana ataongeza uzalishaji. Kama alilima akapata 1000, magunia 1000, akiuza atakuwa amepata faida na amepata resources, huenda amepata na uwezo wa kununua tractor. Kwa hiyo ataenda kufungua mashamba zaidi. Kwa hiyo badala ya magunia 1000 mwaka kesho utakuta magunia 10,000. Sawa, kama anafanya hivi kuna wenzetu Kenya sasa hivi wanahangaika, wana shida ya chakula, mahindi wanahitaji, wanafanya nini? Nafikiri wanachukua mahindi kutoka Zambia, nilisikia vitu vya namna hiyo. Unaweza kuta sisi tutakuwa ni supply tu ya chakula. Kusupply chakula tu duniani ni fedha nyingi sana. Sawa. Kama tukianza mapema, ina maana tunaanza kukuza uchumi wa Tanzania mapema zaidi. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na hofu juu ya utekelezaji wa hii miradi na jinsi ya kurudisha hizo fedha. Hizo deni la fedha ambazo zinapaswa kurudishwa ni dogo sana ukilinganisha na manufaa ya miradi hii. Sasa hivi Tanzania maeneo mengi wanaita economic zones ni kama yamefungwa. Ni uchumi mfu, ni uchumi ambao huchangii lolote katika taifa letu. Pamoja na kuwa na uchumi mfu, watu binafsi unakuta kidogo kuna athari zile za kijamii, athari nyingi za kijamii kwa sababu tu hakuna miundombinu ya barabara, wamekuwa wakiathirika sana. Uchumi tunajua unajengwa na watu, na watu hawezi kujenga uchumi bila kuwa na miundombinu wezeshi, na miundombinu wezeshi vile vile hawezi kupatikana bila kuwa na watengenezaji wa miundombinu hiyo wezeshi. Kwa hiyo hivi vyote vinatengenezwa. Labda ni quote kidogo, kuna phrase fulani huwa naipenda kwenye Bible inayosema kwamba imani huja kwa kuamini na kuamini neno la Mungu. Wataaminije kama hawajahubiriwa? Na watahubiriwaje pasipokuwa na mhubiri? Basi ni vema kama nini kwa wale wapelekao wahubiri kuhubiri habari njema. Na nataka kusema kwamba uchumi huja kwa kujengwa na watu. Sasa wataujengaje kama hakuna miundombinu wezeshi na mazingira ya wao kwenda kujenga huo uchumi? Na hiyo miundombinu wezeshi basi itajengwaje kama hakuna mtu mwenye maono ya kutekeleza na kusimamia hiyo miundombinu wezeshi ijengwe ili tuweze kujenga uchumi wa taifa letu? Basi na mimi niseme ni vizuri kama nini wale wenye maono na wanaosimamia ujenzi wa miundombinu kwa ajili ya kujenga uchumi wa taifa letu. Nimesema maeneo mengi sana sasa hivi yapo ambayo yangeweza kuchangia kwa kasi kubwa ujenzi wa uchumi wetu, sasa hivi hayachangii, ni kwa vile hayafikiki. Yakishafikika hayo maeneo, uchumi wa nchi yetu utakuwa kwa kasi sana. Pato la taifa litakuwa kwa haraka zaidi. Kama pato la taifa linakuwa kwa haraka na mapato ya taifa yanaongezeka, ina maana uwezo wa kulipa madeni unakuwa ni mkubwa, kwa sababu tuna fedha za kuweza kulipa hayo madeni. Miundombinu itaendelea kuwepo. Tukishalipa madeni, kuna fedha zingine za ziada ambazo zitagenerate kutokana na kukua kwa uchumi, tunaendelea kujenga miundombinu mingine ambayo sio ya barabara tu, labda na mingine kwa ajili ya maisha ya kijamii na uchumi wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ningependa sana kumpongeza rais wetu kwa kusimamia maono haya na kufanya uchaguzi ulio sahihi. Kama tungesema tunakusanya fedha zetu za ndani Kuweza kutekeleza hizi barabara zenye kilomita 2035 huenda ingeweza kuchukua hata miaka 100. Sasa kwa miaka 100 hiyo nafikiri hatutatendea haki wale wanayezaliwa baadaye, wajukuu zetu na vitukuu zetu. Kuna resources, na kama tukichelewa wanaweza wakakuta watu wengine wakabuni wakaja wakachukua hizi resources zetu, hatujui. Kwa hiyo lazima tufanye haraka kukabiliana na hali hii, kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wetu haraka, na hata vizazi vinavyokuja vikute kwamba tumetengeneza miundombinu yenye mazingira ya kuwawezesha wao kwenda kwa kasi inayowezekana kujenga uchumi wetu kwa kutumia ardhi. Uchumi wa nchi unakuwa tu kwa ajili ya matumizi ya ardhi. Ardhi ndio inayosababisha production. Uchumi wa nchi hautakuwa kwa kufanya smuggling, kwa kuuza hapa, kununua hapa na kuuza hapa. Lakini unapozalisha ndipo unapojenga uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi unajengwa kwa kuzalisha, na kwa kuzalisha kutumia ardhi na rasilimali zilizoko katika ardhi. Nafikiri kwa leo ninaweza nikaelezea haya, na siku zinazofuata tutaendelea kuelezea tena details za utaratibu wa usimamizi wa hii miradi ya EPC plus financing, na kwa jinsi gani zile interest za serikali zinalindwa kimkataba, hasa kwa kutumia huu mkataba wa FIDIC Silver Book. Nawashukuru sana.
Mtazamaji, asante kwa kufuatilia vipindi vya TANROADS mkoa kwa mkoa, na imani mumeelimika kuhusu utaratibu wa EPC plus financing katika ujenzi wa barabara. Naomba ungana nasi katika vipindi vijavyo vya ujenzi wa barabara, madaraja na viwanja vya ndege katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter and YouTube @TANROADSHQ. Karibuni.